Pamoja nasi hapa, lakini nitambue uwepo wa wahashamu makardinali, maaskofu, maaskofu wakuu wa Mashariki ya Afrika chini ya mwamvuli wa Baraza la MAASKOFU AMECEA kutoka Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Malawi, Somalia, South Sudan, Sudan, Tanzania na Zambia. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa dini katika ngazi zenu mbalimbali, uwepo wa waziri wangu Suleiman Jafo ambaye ni waziri ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika na muungano wa Tanzania lakini na mazingira ya Tanzania. Nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, the man who is keeping this city clean. Waheshimiwa mabalozi mliopo pamoja nasi, lakini pia wanahabari, mabibi na mabwana. I hope there is a translation somewhere. If not, then I will go through my speech and then the MC will come and tell you briefly what I have spoken about. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walivyoanza wengine, mwingi wa rehema, kwa kutuwezesha kukutana hapa leo, ukumbi huu wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nitumie fursa hii pia kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kueleza furaha yetu kwa uamuzi wenu wa kuandaa mkutano huu wa 20 hapa nchini kwetu. Karibuni sana Tanzania, nchi ya mlima mkubwa kabisa Afrika, Kilimanjaro, na visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya uchumi wa bluu Zanzibar. You are most welcome to Tanzania, the land of Kilimanjaro and Zanzibar. Nataraji baada ya kazi ngumu iliyowaleta kwa wale wageni waliotoka nje ya mipaka yetu, mtakuwa na muda wa kuzunguka na kuiona vyema Tanzania. Waheshimiwa maaskofu, wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa mnakutana hapa Dar es Salaam, jiji letu la kibiashara linalojulikana kama jiji la amani, kujadili mambo ya mazingira ya nchi zetu mbalimbali chini ya kauli mbiu ya athari za mazingira katika maendeleo ya binadamu, yani environmental impact on integral human development. Natoa pongezi nyingi kwenu kwa kuchagua mada hii muhimu kwa mataifa yetu na kwa utayari wenu kwa kushirikiana na serikali duniani kote katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira. Vita hii si ya mmoja, kwani mazingira yakichafuka ni majanga kwa kila viumbe vyote na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kama alivyosema Kardinali Kasonde hapa, na nilikuwa na mkoti katika matamshi yake, ambaye naye alikoti pengine, alisema kila kitu kwenye dunia hii ni kiumbe cha Mungu, tukiheshimu na tukitunze. Na hii ndio utunzaji wa mazingira. Lakini niwapongeze kwamba mmechagua kutekeleza, kujadili na kutekeleza kwa vitendo mambo ambayo tumeamrishwa na ulimwengu kupitia malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lengo la kwanza linasema hakuna umasikini, no poverty. Lengo la pili, no hunger. Lengo la tatu, good health and well-being, ambalo hili linaendana kabisa na lengo la Umoja wa Afrika namba 3, linazungumzia hivyo hivyo afya na ustawi wa watu. Lakini pia kuna lengo namba 6, clean water and sanitation. Lengo namba 7, affordable clean energy. 11, sustainable cities and communities. Lengo namba 12, responsible consumption and production.
13, climate action, ambalo linaendana kabisa na lengo la Afrika namba 7. Lengo la 14 ni life below water, ambayo inaendana na lengo la Afrika namba 6, hivyo hivyo. Lengo namba 15, life on land, naendana na lengo la 5 la Umoja wa Afrika, na lengo namba 17 ambalo ndio nawapongeza zaidi linasema partnership for the goals. Tufanye umoja katika kutekeleza haya malengo ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwamba mmefikiria na mkitoka hapa mnakwenda kuendeleza kwa vitendo malengo haya ambayo malengo ya dunia lakini na malengo yetu Umoja wa Afrika yametuelekeza kufanya. Hongereni sana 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 makardinali na viongozi wote wa dini. Thank you so much. Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote, tulinde mazingira, tutunze mazingira ili dunia yetu iwe njema kwa maisha ya leo, lakini na maisha ya kesho ya vizazi vijavyo. Ndugu zangu viongozi wa dini, kwa Tanzania tumetiwa moyo sana kwamba jiji la Dar es Salaam limetangazwa na jarida la African Tour Magazine kuwa jiji la 6 kwa usafi barani Afrika. Na tumetoka mbali. Kwa wale wanaoikumbuka Tanzania miaka kidogo ya nyuma, tulikuwa tuna vijibanda na vimwamvuli kila pahali kwenye street. Lakini kwa sababu ya kutekeleza malengo haya tulioelekezwa na Umoja wa Afrika na dunia, tumeweza kuisafisha Dar es Salaam, na vivyo hivyo tunasafisha majiji mengine makubwa kama Mwanza, Mbeya, Dodoma na kwengine kote ambako kuna majiji, pamoja na Arusha. Kwa wale waliopita Arusha, tupo kwenye jitihada za kusafisha majiji yetu. Kwa hiyo tunatekeleza lile lengo la Sustainable Cities. Kwa nimefurahishwa sana kwamba mkutano huu unafanywa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ingawa tumechukua hizo hatua, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya, na nimefurahishwa na jitihada zenu viongozi wa dini kwamba mmekaa mnalizungumza, na hapo mbele baadaye tutashirikiana wote kutunza mazingira yetu. Ni hakika jarida hilo limetoa ujumbe hapa kuhusiana na juhudi zetu za kutunza mazingira ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaoishi hasa katika maeneo ya mijini wanaishi katika mazingira safi ili kulinda afya zao na hivyo kuchangia kamilifu kwenye maendeleo yao na taifa lao kwa ujumla. Lakini pia nataka niseme kwa kiukweli, katika miji mbalimbali mikubwa na midogo, kama ilivyosema, jitihada zimekuwa zikifanywa, na hivi karibuni tu tumezindua sera mpya ya mazingira. Waziri yuko hapa ambaye anaisimamia. Tumezindua sera mpya ya mazingira chini ya wizara yenye dhamana, ambapo waziri ndio msimamizi mkubwa. Maeneo makubwa yaliyotiliwa mkazo ni pamoja na kulinda vyanzo vya maji na misitu, lakini pia upandaji miti na kuhakikisha kuwa miji yote ina mpango wa usafishaji mazingira wa kila wiki, na hasa katika makazi ya watu, maeneo ya viwanda pamoja na maeneo ya biashara. Nataka niwashukuru sana sana viongozi wa dini. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hasa kwenye maeneo ya kulinda vyanzo, misitu na upandaji miti. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye eneo hili. Kila ninapotembea kwenye taasisi za kidini, ninaona kwa macho yangu utunzaji wa mazingira unaofanywa kule.
Nawaomba sana muendelee na kazi hii, lakini pia tuzungumze na waumini wetu kwamba dunia ndiyo nyumba yetu. Mungu ametuleta kutunza dunia hii, kuitumia, lakini pia kuitunza dunia hii. Kwa niombe sana tuzungumze na waumini wetu kwenda kutunza mazingira. Waheshimiwa viongozi wa dini, serikali ya Tanzania siku zote imekuwa ikifuata siasa ya maendeleo jumuishi, yaani Inclusive Development Policy. Hii ina maana tupo tayari wakati wowote kuzipokea taasisi zisizo za kiserikali kama taasisi za kidini, lakini na taasisi za kijamii likiwemo Kanisa la Katoliki na kufanya kazi nalo. Ama kwa Kanisa Katoliki, kama makanisa mengine, yanakubaliana juu ya imani moja inayotokana na misingi ya amri 10, yani 10 Commandments za Mwenyezi Mungu juu ya kulinda na kuhifadhi mazingira kama ilivyokusudiwa na Muumba mwenyewe katika mipango yake kwa manufaa yetu sisi wenyewe na kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, yani the Book of Genesis, sura ya 2 aya ya 15 kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kuwa tulime na tuishughulikie ardhi. Ina maana ametutuma kutumia dunia lakini na kulinda mazingira. Tutume na tuishughulikie ardhi. Ama kwa Waislamu, Qur'an takatifu nayo ina sheria na maamrisho mengi juu ya maumbile, kuhifadhi mazingira na uhusiano uliopo kati ya binadamu na mazingira. Kwa mfano, katika Sura Al-Qamar aya ya 49, Qur'ani inatufundisha kuwa kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo, kwamba katika dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na tunapokwenda kuharibu vipimo vile tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tunapokwenda kutunza vipimo alivyotuumbia tunatunza maisha yetu wenyewe. Na tunaona mifano hai. Tunakata misitu. Joto alilotuumbia Mwenyezi Mungu limebadilika sasa, joto limeongezeka kwa sentigredi 2 kwa sababu tumekata misitu bila kupanda mingine. Lakini tunapoharibu mazingira upande mwingine, kina cha bahari nacho kimepanda, hakiko kwenye level ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na ni juu yetu kulinda vipimo vile ili tusidhurike na maumbile ya Mungu. Lakini vile vile sura Al-Araf aya ya 56 inasema, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Mungu alishatutengenezea, anatuambia msifanye uharibifu katika nchi. Lakini papo hapo ametutuma tutumie vitu alivyotuumbia ila tusifanye uharibifu katika nchi. Alafu akasema na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Yaani tunapotumia vitu vyake tumuombe kwa kuogopa na kutumai. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wa dini, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema. Kwa nasi tukitunza alivyotuumbia Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu itabaki nasi. Mazingira yetu hayataharibika, maisha yetu hayatasumbuka, afya zetu hazitatetereka. Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Nilikuwa nazungumza na Waziri Mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya Kusini, Lindi. Ananiambia ameona kuna maradhi yameingia, wanadamu wanatokwa tu damu za pua na wanadondoka. Hatujui ni kitu gani. Wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani. Kwa nini mwanadamu atokwe tu na damu za pua adondoke?
Angekuwa mmoja wawili tungesema pressure imepanda, veins imebasti, anatoka damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu. Tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi. Kwa heshima viongozi wa dini, sisi waumini, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe waangalifu na mazingira ili athari za uharibifu wake zisihatarishe mipango ya maisha yetu na maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi wa dini, bila shaka sote tunatambua umuhimu wa amani katika kutunza mazingira. Vita ni migogoro na migogoro vinachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Vinapotokea vita, hakuna mtu anajali nitunze msitu, nitunze nini. Kama ni mbio msituni, ni mbio msituni. Watu wangapi tutaelemea huko huko msituni? Tukikata, tukiharibu, hatujali. Kwa hiyo vita na migogoro na vyenyewe ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kuweka amani, kuhakikisha wakati wote tuko na amani katika maeneo yetu ili tusiende kuharibu mazingira. Ni jukumu letu viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kimila, sote kwa pamoja kuyaombea mataifa yetu na kuyakabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu ili amani iweze kutawala na kutusaidia kuhifadhi ekolojia yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia au ameturuzuku. Vile vile nitumie majukwaa yetu ya kiroho kuwahimiza waumini na wenyewe kuelekea kwenye kutunza mazingira yao popote pale walipo. Waheshimiwa viongozi wa dini, nina hakika kuwa endapo tutasimama pamoja na tukasimama imara katika kusimamia mazingira yetu, basi jitihada hizi tunaweza kufikia mustakabali mwema wa maisha na maendeleo ya mwanadamu. Niwaombe, serikali yenu ni sikivu, ni serikali inayopokea. Leteni maoni yenu kwenye utunzaji wa mazingira. Tukae kwenye vikao. Leo mmekaa wenyewe mnajadili masuala ya mazingira. Tungependa kupata maazimio yenu, tukaona tunayameza vipi kwenye sera zetu. Waziri yuko hapa, tunameza vipi kwenye sera zetu, alafu sote kwa pamoja tukaenda kutekeleza ili kulinda hazina yetu, tunu yetu, nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki AMECEA, Mungu ibariki Tanzania, Mungu aibariki eneo letu hili mashariki mwa Afrika, aibariki Afrika yote na dunia. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Lakini nenda niteremke kidogo nimwamkie Kardinali Pengo pale pamoja na wengine wote.
Makofi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumsalimia Mwadhama Kardinal Polycarp Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo amekuwa jirani pale ni kardinali mstaafu wa Nairobi John Njue, na yupo kardinali ambaye amekaa mkono wa kulia wa rais, Kardinali Tagle, ambaye ndiye msaidizi wa Baba Mtakatifu katika uenezaji wa dini duniani. Karibu tukae. Asante sana, tukae wote. Nadhani kulikuwa na utafsiri. I think the interpretation was okay. Thank you very much. We don't need to go back, but we appreciate for such inspiring speech of Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, Recognizing the importance of the encyclical Laudato Si of Pope Francis that is leading us into respecting the creation. She quoted even the Quran to show that Bible and the Quran come together to support what really the humanity has to do now. Watanzania wote vigelegele tena. Mheshimiwa Rais, leo wewe umekuwa hapa. Alipokuwa akitoa hotuba Rais wa AMECEA Askofu Charles Kasonde, askofu wa Solwezi, Zambia, amesema alipokuwa akiangalia ukumbi huu anaikumbuka kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika. Na hii Watanzania tunapaswa kushukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, AMECEA ilitoka hapa mwaka 1960, maaskofu wa Tanganyika wakati ule wakapeleka ombi kwa balozi wa Baba Mtakatifu kule Nairobi aweze kufanya mkakati uanzishe ushirikiano wa maaskofu wa ukanda wa Mashariki. Ombi la kuanzishwa AMECEA lilitoka Tanzania. Tushangilie na hilo. Na mkutano wa kwanza ulifanyika hapa mwaka 1961. AMECEA ilizaliwa rasmi Tanzania. Tanzania tunajivunia kuona Afrika inavyounganishwa na nchi yetu inakuwa kiongozi wake. Naomba kabla hatujapewa neno la shukrani ni tumtambue kwa namna ya pekee kwa kushangilia Cardinal Tagle, Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples. If you may wave for a hand for the congregation, Your Eminence. Huyu ndiye amekuja kutoka Vatican kuungana na makanisa ya nchi za AMECEA. Tunakushukuru sana. Na baada ya hapo, naomba niwatambulishe kwako Mheshimiwa Rais, maaskofu watasimama kundi na waumini walioandamana nao kutoka nchi mbalimbali. Now we are going to introduce the bishops from different countries. I'll be mentioning your country, and other delegates who accompanied our bishops will also stand as your conference stands. Tunaanza na Eritrea. The bishops from Eritrea and the delegates. Will you please stand so that the president. Wamekuja wako wanne tu, Mheshimiwa Rais, unaijua Eritrea ilivyo, basi tunashukuru uwepo wapo. Ethiopia, thank you. Ethiopian bishops and the delegates, please, with your flags, thank you very much. Bishops from Tanzania and the delegates. Asante sana. We have ambassadors. Yesterday we had the ambassador Donald Wright from United States of America. He showed the solidarity with the AMECEA bishops and also with the government of Tanzania. Today we have ambassador from German, Ambassador Regine. We have partners. As the President of the United Republic of Tanzania was giving her speech, she mentioned In the Sustainable Development Goals, the goal number 17 is about partnership, and we cannot really respect the integrity of creation without partnership. Now, all those who have come as partners of our bishops and bishops' conference, will you together stand and wave a hand for the president? Asante sana. Baada ya hapo, tunapenda sasa kumwomba kardinali wa Addis Ababa, jina lake ni zuri, Cardinal Bana Yesus, kardinali wa Addis Ababa, kumshukuru rais kwa kufika. A vote of thanks from His Eminency Cardinal Berhaneyesus from Addis Ababa.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, as our Kenyan neighbors, they say, all protocols observed. I'm here on behalf of AMECEA to thank you sincerely for coming to be with us and also to share our concern as we are deliberating these days on the environmental impact on integral human development. As you rightly stated, we cannot separate the human person as a body or as a spirit. The human person is one body and spirit. And so when we speak about environmental human development, we also speak at the same time of the importance of the human person, the laws of God, but also human solidarity and human love. And at the same time, we would like to thank you also for remembering us that whatever this august assembly is going to come up as resolutions will be integrated into the resolutions, into the policy of this great country, Tanzania. We want to express our gratitude for you to be with us, and also we want to express our gratitude to the whole Tanzanian people, to your government and ministers for the warm welcome we have been receiving here in Dar es Salaam and Tanzania.
And as you said, may God bless Tanzania. May God bless AMECEA. Thank you.
Tunamshukuru sana, tumpigie makofi kardinali wetu wa Addis Ababa. Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoa hotuba yake aliunganisha malengo ya maendeleo endelevu na malengo ya Umoja wa Afrika, na makao makuu ya Umoja wa Afrika kwa Tanzania yako nchi gani? Mji mkuu wa Ethiopia ni makofi. Tutakuwa na utaratibu wa picha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda kupata picha na kila wawakilishi wa nchi. Na wawakilishi wamekuja, mababa zetu wa kiroho, maaskofu. Bahati kubwa kuwa na rais mtendaji mkuu mama moja. Na katika Sustainable Development Goal we have promotion of women. So Catholic women wings, the leaders from each nation will accompany the bishops as they come for photo, and also a representative of the laity, the chair from the laity of each country will be accompanying the bishops. So Her Excellency Samia Suluhu Hassan will have group of photos from each country, represented by bishops, accompanied by a Catholic Women Wing, the chair, and also the chair for the late, and also the chair for the religious, for women and men. The order will be as follows. First, the first photo group will be the high table, the way it is, be followed by Tanzania, Malawi, Zambia, Djibouti and Somalia, Uganda, Sudan. Let us take the whole conference. Sudan and South Sudan, Kenya, and then the development partners, and we give those who are representing the governments, the ambassador of German. Ndio. Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Baba Askofu Ruwaichi, nyinyi ndio wenyeji wetu, tunawashukuru sana. Hebu msimame mtushangilie mababa zetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baba Askofu Mkuu Ruwaichi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mmoja anasali kila siku asubuhi na mwingine anahakikisha mji uko safi kila siku asubuhi. Safi sana. Lakini tuko na waziri wetu wa mazingira. Jamani, tumshangilie Suleiman Jafo. Najua kuna katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Sudan anaitwa Padri Suleiman. Padri Suleiman kutoka Sudan, simama wakuone. Somo wako yuko hapa. Yeye ni waziri, wewe ni padri katibu mkuu. Safi sana. Now, bishops from Tanzania, you will have the photo with Her Excellency President Samia Suluhu Hassan, the President of United Republic of Tanzania. We request Your Grace, His Eminence, Your Graces and Excellencies to come here, accompanied by the chair for Catholic Women Wing. Najua mna jubilei ya miaka 50 mwaka huu mwezi wa 9.
Alafu mwenyekiti wa Baraza la Walei Taifa, tafadhali. Asante Profesa Rutatora, mwenyekiti wetu. Mama Avelin ndio mwenyekiti wa WAWATA Tanzania. WAWATA wako juu eh? Haya, hapo. Mwadhama nitawaambia. Mwadhama atakaa karibu kidogo na anakaa kwenye kiti hapo. Asante sana. Mkuu wa mkoa atakuwa anamlinda pale. Karibuni mababa mpaka huko, picha inakuja. Hawa watu wanaotupanga watupange vizuri. Uzuri kwa sababu wote tumechanja, tutoe barakoa. Sababu tumechanja, tutoe barakoa. Asante sana. Bado kuna nafasi huku mababa. Asante sana. Kuna nafasi huku. Wasimamizi wa kijimbo wa majimbo walioko jimbo la Shinyanga, Tanga, Njombe, Iringa, safi. Asante sana. Naona picha itatoka kweli. Karibuni, mnatokea mkono wangu niliko mimi huku. Mwadhama Kardinali anaweza kabaki pale Pengo. Baba Pengo, baki tu hapo baba. Tunaomba Malawi, kwa sababu mnaongea Kiswahili vizuri. UNESCO imetangaza Kiswahili kuwa lugha ya duniani kutambulika. Kwa hiyo tunaanzia na ninyi. Mababa askofu wakuu, maaskofu kutoka Malawi, representative of the late. Tumesema na watawa hamji. The chair for the religious. Sawa. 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 So no, so, sawa, sawa. Thank you. In the meantime, Zambia, please be ready there. Malawi.
Waambie tu waje na hao wasogee.
Zambia, karibuni, karibuni. Uzuri wa Zambia, kuna wa Zambia jirani. Mnabaki Zambia, you wait, you wait, Zambia, you wait.
Wote watakuja pamoja.
Ngoja, naomba tufanye nchi kwa nchi, hawapendi. Sio, no, sio, sio, no, sio. Wanamaliza tu, wachache sana.
Ndio maana tumewaunganisha. Yaani hawa ni kundi moja na hili kundi la pili. Sikuwa ni picha nao. Au sivyo itabidi hao watu wakate.
Kenya wako wengi sana. Wakenya wako wengi, watasema, sikiliza, watasema kwa nini Tanzania. Asante sana Zambia, please. Sawa, nitafanya haraka, sio na wasiwasi. Djibouti, Somalia. Asante sana mababa zetu kutoka Zambia, mwenyekiti wetu. Asante, asante, haraka kidogo. Masista wamekuwa wengi. Watu wanapenda kupata picha na Mheshimiwa Rais. Na wote wanataka kusimama hapo. Mfuateni mkuu wa usalama anavyoeleza. Asante sana. Djibouti and Somalia together.
Bado, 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 bado.
Bado eh?
Bado hamjapiga.
Haya. Bado hawajapiga picha. Haya, mnapigwa picha hapo.
Lakini waite wale wasogee.
Djibouti and Somalia. Yes. Hizi nchi mbili wako wawili. Karibu Benvenuti.
Hao wengine waanze kusogea.
Ehe. Uganda. Uganda.
Archbishops, bishops, and representative of Catholic Women Wing and representative of the laity, only the president of Sisterhood of Uganda and fathers and brothers. Of course, Secretary Generals, you must be there. Uganda, please, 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 please. Karibuni sana. Kenya, tujiandae. Thank you. Thank you, Bishop. Grazie mille. Uganda, Uganda, Uganda. Karibuni sana mababa. Uganda matters. The good witnesses of faith. Madam? Yes. Uganda, thank you very much. Secretary General Monsignor Kauta, he was not there. He's here now. That's for Uganda. Thank you. Uganda, thank you. Kenya. Kenya. His Eminence, Archbishops, Bishops, and representatives. Kenya hiyo, namaliza. Bandina. Yeah, wako hapo. Ni wachache sana. Karibuni, His Eminence. Okay. Tuchangamke, najua Kenya na Tanzania tuko wengi. Mambo ndo hayo. Sasa mfike mpaka huku. Walei wa Kenya njoni huku karibu na kardinali wa Addis Ababa jirani. Njoni upande huku. Fanyeni haraka, picha inapigwa moja tu. Picha ni moja, hatutarudia. Basi, imani maaskofu wamepiga.
Wacha wagawanye mara mbili.
Haya, ondoeni barakoa sasa. Huku Tanzania tumechanja na nyinyi mkachanje.
Wacha wataingia na wale mara.
Haya, mratibu wa Ikulu ameruhusu muwe na picha mbili. Amesema yani jamani tuwe na utu kidogo, tuwape picha mbili. Haya, waliopiga mababa tunaomba mwapishe walei wanataka kupiga na rais. Unajua mwaka huu kuna uchaguzi, wengine wanataka kuwa marais humu humu. Asante. Haya, karibuni. Wamesimama wamekataa Thank you, big delegation. Secretary General, you were protesting. Okay, here. Thank you. We have even the representative of the youth. Very good. We still have, yes, you may come this way also. There's a space here, please. There's a space here. Come this way, please.
Naomba donors waambie wasogee.
Now, development partners from all countries, please, you come. Sorry. Nimesahau jamani, Ethiopia. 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 African Union. No, I'm a Kenyan, yes. Takuja kupiga na kura.
Wewe hukuita Secretary General wa Somalia. Umuite mwisho mwisho.
Okay. Yes. Yeah. Ngoja, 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 ngoja. Tunafanya. Yaani kuna siasa zetu kwenye kanisa pia. Sio no. Sawa, naelewa. In the meantime, Eritrea, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabaraza yote haya 8 ni Eritrea tu ndio ina katibu mkuu wa maaskofu ambaye ni mama sister doctor tena wa biology. Yeah. Huyo hapo, huyo ndio katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu la Eritrea. Asanteni sana. Thank you.
How do you feel?
I thought Cardinal is here. You ready? Thank you. Eritrea, please. Then development partners, please let us go there. Development partners, all partners who are supporting our churches, please. Secretary Generals, please, from all conferences you come, please, immediately. Secretary Generals.
Secretary General wa wapi tena?
So no, so, si group tuna. Okay. Development partner. Oh, sorry, sorry. Ah, walikuwa.
Sudan, South Sudan hiyo.
Okay. Nimesahau Sudan. Sudan and South Sudan. After development partners, Sudan and South Sudan. Development partners.
We finish, Father.
No, you wait for the Secretary General.
Secretary General, that's what I was here.
Yes, you wait here. Just stand. Sudan, South Sudan.
Sielewa hii ya mwisho
Imetosha, tunakuja sisi nani? Makatibu wakuu ndio ya mwisho.
ndio hii.
Thank you very much. Mheshimiwa Rais, Sudan please. Mheshimiwa Rais, katika development partners tulionao, Ujerumani inaongoza, Marekani, Italy, Norway na Austria ndo wamefika pamoja na Switzerland na Netherlands ndo wako hapa, ndo wamewakilisha wenzao. South Sudan and Sudan. Makatibu wakuu, Secretary Generals, please. When you are togetherness, start climbing. Secretary Generals, please.
Ndo picha mwisho.
Yeah. Na hiyo ndio picha ya mwisho. Watanzania mmekuja wengi, Mheshimiwa Rais atakuja kila mkoa, atawakuta huko huko.
Representative, hii representative haipo.
Haipo, ni shida. Usijali, niliwa integrate ndani. Atafika kila mkoa na akija muhakikisha umwambie tuahidia picha. Makofi. Sasa tunaomba wimbo mzuri wa kikanisa kumshukuru Mungu kwa kumwimbia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masista, anzisheni wimbo mzuri wa Kiswahili wa kumwimbia Rais, alafu aweze ni mtume nani? Ni mtume nani?
Basi tunamshukuru sana, tumpigie makofi tena Mheshimiwa Rais. Naomba tukae. Naomba tukae. Leo imekuwa ni baraka kubwa kwa Tanzania na tunahitimisha zoezi hili kwa kutambua kwamba mkutano ule uliokusanya watu kule Kurasini unaendelea, na tunaomba mara moja muende kwenye mabasi muwahi vipindi kule Kurasini. We have more than 500 delegates running the same conference that's going on here at Kurasini at the Secretariat. Now they are leaving, and we will represent you to the dinner prepared by the President at the State House. We will go to represent you there. Yeah, thank you very much for coming. And here the Archbishops, His Eminences and Graces and Excellencies will remain here. Thank you very much for coming.
Your Excellency, for the other delegates who are remaining, we kindly request that we will break for tea, and we request that we come back here at 11. Meanwhile, all the Zambian delegates, including bishops, I'm told, they are requested to see Father Winfred.